Mtazamaji wa Daily News Digital, bado tunaendelea kukupatia elimu kutoka katika Benki Kuu ya Tanzania ili uweze kujua hasa machache katika swala zima la fedha. Nipo katika kitengo cha huduma za kibenki na hapa niko na Restituta Minja pamoja na Elirehema Msemembo. Wao watatueleza zaidi hasa ni shughuli zipi wanazozifanya wao na haswa katika swala zima hilo la kibenki.
Asante, kama ulivyosema, kwa majina naitwa Restituta Minja, natoka idara ya sarafu. Idara yetu ya sarafu ina majukumu mengi, lakini baadhi ni kama yafuatayo. Benki Kuu ya Tanzania imetupa jukumu la kuchapisha noti pamoja na utengenezaji wa sarafu pamoja na kuzisambaza kwa wananchi. Jukumu lingine ni lile la kuwaelimisha Watanzania kuhusu matumizi ya noti halali na kujua zile alama za kiusalama ambazo ziko kwenye noti zetu. Alama hizo ni kama hizi hapa, huu mstari hapa unaona hizi zinang'aa. Hapa ukiangalia, ukinyanyua juu utaona kichwa taswira baba wa taifa. Chini na juu kuna maandishi yako pale yanaonyesha thamani ya noti. Ukigeuza nyuma utaona kuna kichwa cha twiga, hiki kinacheza kinabadilika rangi. Kwa wale wenye uoni hafifu wakipapasa pembeni huku kutakuwa kuna mparuzo. Kujua ni kiasi noti ya shilingi ngapi watashika hizi hapa. Kama 10,000 kuna V3, 5,000 kuna V2 na 2,000 iko V1. Jukumu lingine la Benki Kuu ya Tanzania ni kuzikusanya hizi pesa ambazo zimekuwa kwenye mzunguko na kuzirudisha kwa benki kwa ajili ya kuzichakata. Benki Kuu inachakata hizi noti kwa kutumia mashine maalumu, safi zinatoka, zinarudi kwenye mzunguko, na zile ambazo ni chafu zinasagwa zinakuwa kitu kama hichi hapa. Hizi ni noti ambazo zilikuwa ni chafu kutoka kwenye mzunguko, nyingine muda wake wa matumizi umeisha, lakini nyingine zimeharibiwa na Watanzania ambao hawajui utunzaji mzuri wa noti zetu. Kazi nyingine ya idara yetu ya sarafu ni kuelimisha Watanzania kuhusu haki zao wanapokwenda kwenye mabenki ya biashara. Huduma haki hizo ni pamoja na upatikanaji wa change. Unapoenda kwenye dawati lolote la benki ya biashara unahitaji change, ni wajibu wako kupata ile change. Na pili, unapokuwa kwenye ofisi yoyote ya benki yoyote ya biashara, kama unahitaji ubadilishaji wa noti ambayo imechakaa, basi huduma inapatikana kwenye mabenki ya biashara. Na huduma hii wale watoaji wanaelewa noti ikichanika kiasi gani italipwaje. Kama mchaniko ni mkubwa sana, basi kuna asilimia tunaangalia asilimia 75, umebaki na kipato cha asilimia 75, utapata noti yako yote. Lakini kama ni pungufu ya asilimia 75, basi huwezi kupata ile noti, maanake umepata hasara kwako. Basi kwa kipindi hiki tunaomba kuwaelimisha Watanzania wajue haki zao wanapokwenda kwenye mabenki ya biashara, haki ya kupata hizo chenji na haki ya kupata noti safi. Asante.
Sasa hebu tueleze ni vipi hasa kuhusu fedha zile za sarafu na zenyewe ni vipi labda zikirejeshwa kwenu zinakuwa kama ziko salama au na zenyewe kama zimeharibika, ni zipi sababu za kuharibika na mnazirudishaje katika mzunguko tena?
Zile sarafu ambazo zinarudi kwenye mzunguko ambazo zimeharibika pia tunazichakata. Kuna kiwanda ambacho kinatumika maalumu kwa ajili ya kuziyeyusha. Zinaingia kwenye moto mkali, zinayeyuka. Na hili jiwe hapa ni zito kidogo, ni mfano tu wa sarafu ambazo zimetoka kwenye mzunguko na zimeonekana kwamba hazifai tena kurudi kwenye matumizi. Na uchafuzi wa hizi, uharibifu wa hizi sarafu sana ni kwa Watanzania wenyewe tunaziharibu. Kuna michezo siku hizi ya bahati nasibu wanatumia, kwa hiyo zile zinapoingia kule zikitoka mara ya kwanza mara ya pili, basi ile sarafu inakuwa imeharibika.
Sasa ni vipi unamwambia Mtanzania sasa gharama hasa ya utengenezaji wa fedha inaenda sambamba na gharama ya fedha yenyewe?
Ni sawa sawa kabisa kwamba gharama za uchapishaji na gharama ya na thamani ya pesa zote zinaenda ni sambamba kabisa. Ni maana kwamba tunapoagiza au tunapochapisha hizi noti, gharama zetu zinakuwa kwenye mkataba. Kwa hiyo hatuna gharama ya moja kwa moja kwamba hii noti ni moja ni kiasi gani, hapana. Hii iko kwenye mkataba, unaposainiwa unajua kwamba nitalipa kiasi hiki. Na mkataba wetu huwa tunatangaza tenda za kimataifa, na anayepata ile tenda ndo anatutengenezea noti au sarafu zetu.
Mweleze sasa Mtanzania kwa nini aitunze fedha ambayo inakuwa imetengenezwa hasa na serikali yake.
Ni wajibu wetu sisi wa Tanzania kutunza hasa hizi pesa kwa sababu serikali inatumia fedha nyingi za kigeni kwa ajili ya uchapishaji wa noti pamoja na utengenezaji wa sarafu. Tukitunza pesa vizuri, tutaisaidia serikali kuepuka gharama za machapisho ya mara kwa mara. Hivyo basi kuelekeza zile pesa za kuchapisha noti kwenye miradi mingine ya serikali, miradi ya maendeleo kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla.
Asante mtazamaji wa Daily News Digital. Huyo ni dada Restituta ambaye yeye ametueleza ni namna gani hasa unapaswa kuitunza fedha ili kuhakikisha unaipunguzia serikali gharama ya kutengeneza tena fedha hiyo ambayo wewe utahitaji kuitumia. Tunaenda kwa kaka Elirehema Msemembo. Yeye atatueleza pia shughuli zake hasa za kibenki ni zipi ambazo yeye anazifanya.
Asante. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Elirehema Msemembo. Majukumu yetu hapa sisi kama idara ya huduma za kibenki, la kwanza ni kuhudumia serikali, kuhudumia serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Taasisi zote za serikali kuanzia wizara, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, mashirika ya umma, yote yameweka pesa zake katika Benki Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa tuna wajibu wa kuhifadhi zile pesa vizuri na kupitisha miamala ya kutoa pesa kwenda katika malipo mbalimbali kama malipo ya kutekeleza miradi ya mikakati ya Tanzania, kujenga miundombinu, huduma za kijamii, hospitali, mashule na shughuli nyingine. Yote hufanyika hapa. Pia mishahara ya serikali yote inalipwa kwa kupitia akaunti za serikali zilizoko Benki Kuu. Jukumu jingine tulilonalo sisi kama huduma za kibenki ni kuhudumia mabenki. Benki Kuu ni benki ya benki nyingine za biashara. Kwa hiyo na benki za biashara huweka pesa zao hapa na sisi tunazitunza vizuri, na jukumu la kupitisha miamala ambayo iko hapa ni la kwetu, kwa maana kwamba kutunza pesa zao, kufanya malipo mbalimbali ya benki na kuwezesha benki zenyewe kwa zenyewe kupitisha miamala yao. Pia tuna jukumu la kusimamia shughuli zile za kubadilishana hundi kati ya mabenki na mabenki na malipo ya kielektroniki. Sisi ni wasimamizi wa shughuli hizo, na benki za biashara zinaweza kufanya shughuli zao kuanzia kukusanya mapato kutoka kwa wananchi. Kwa mfano, wananchi wanapolipa kwenye malipo mbalimbali, kodi za viwanja au ada mbalimbali, unapopewa control number, yale malipo yote hutua kwenye taasisi za fedha ambazo zimeweka akaunti zake Benki Kuu. Tunalo jukumu jingine pia la kuangalia ukomo wa malipo ya matumizi ya serikali ya siku yasizidi kile kikomo ambacho kimewekwa kisheria, na endapo itakuwa vile kidogo mlinganyo haujawa vizuri, siku hiyo matumizi yamezidi, basi tumepewa mamlaka ya sheria kuweza na sheria kuweza kuwezesha yale malipo ya siku hiyo akapita na kutoa advance kidogo kwa serikali kwa siku hiyo. Kulingana na hiyo pia benki za biashara nao ni hivyo hivyo. Endapo benki za biashara itakuwa kwa siku hiyo wamepata changamoto katika kupitisha miamala kwao, basi na wao huweza kupewa mkopo wa siku moja ambao unaitwa intraday loan facility kuwezesha wao kupitisha miamala yao mbalimbali kwa siku hiyo. Hiyo ni kwa kifupi majukumu yetu kama idara.
Sasa hebu tuambie ni yapi magumu mnayokutana nayo hasa katika kuhudumia taasisi hizi ambazo umetutajia?
Kwa kweli changamoto sio kubwa sana, labda tu pale inapokuta miundombinu, kwa sababu kuna mifumo ambayo huwa inawezesha malipo haya ya kielektroniki kufanyika. Basi kuna wakati pengine mawasiliano kati ya taasisi zile zenyewe na mifumo yao na kufika Benki Kuu, pengine taasisi imefanya malipo fulani, mifumo yao ikaleta changamoto, basi kidogo pale ndo inakuwa tatizo, lakini kwa ujumla mambo yanaenda vizuri na tuko mwelekeo mzuri.
Mtazamaji wa Daily News Digital, Benki Kuu ya Tanzania inayo majukumu mengi ikiwemo haya ya kuhudumia taasisi za serikali na taasisi nyingine za kifedha. Daily News Digital inaendelea kukuletea mambo mbalimbali kutoka hapa ili uweze kujifunza na kutambua ni yapi yanafanyika. Endelea kuwa nasi.